Mimi nimekuwa nikishauri mara kadhaa kuzifuata taratibu wakati wa kufanya jambo fulani. Ukiangalia ule uwanja una uwezo wa kuchukua watu kama sikosei 60,000. 60,000 ni watu wengi sana. Na watu waliweza kupita na kuingia uwanjani. Ukiangalia pale uwanjani, kwa mfano kwenye mchezo wa soka uwanja umegawiwa katika maeneo 6. Kuna sehemu inaitwa zone 1. Zone 1 ni eneo ambalo ni eneo la lile pitch, ile sehemu ya uwanja wenyewe wa kuchezea. Eneo kama lile unakuta watu ambao ni mashabiki hawaruhusiwi kwenda pale. Lakini ukienda zaidi unaikuta kuna sehemu inaitwa Zone B. Zone B ni sehemu ambapo wachezaji na marefari na waamuzi wengine eneo la kubadilishia nguo. Lile nalo ni sehemu ambalo linahitaji ulinzi. Tumeanza kwenye pitch kuna ulinzi, kwenye zone 2 kuna ulinzi. Hilo ni sehemu ambapo ni sehemu ya dressing, yani ya kuvalia nguo. Kuna zone 3. Zone 3 ndio majukwaa sasa, lakini majukwaa ambayo yanajumuisha pia wale mashabiki wa timu pinzani, mnawapa nafasi. Ile sehemu nayo inatakiwa kuwa na ulinzi wake. Hiyo inaitwa zone 3. Kwa hiyo unakuta kwamba ni maeneo ambayo yamepangwa vizuri katika kuhakikisha kwamba yanapata ulinzi. Zone 4 ni eneo ambalo magari, unaona magari mengi yanaingia, yale maeneo nayo yanahitaji ulinzi, kwa sababu baada ya mchezo unaweza kukuta mashabiki wa magari fulani yakawa yanashambuliwa kutegemeana na matokeo. Kwa hiyo sehemu hiyo pia polisi sisi tunawajibika kuhakikisha kwamba tunaona kwa mbali kwamba eneo hili linahitaji ulinzi mzuri. Lakini sehemu nyingine ni zone 4, zone 5. Zone 5 ni eneo ambalo ni la mageti. Haya maeneo ya kuingilia ni maeneo ambayo nayo tunatilia maanani sana kuhakikisha ulinzi unakuwepo. Lakini zone ya mwisho ni ile zone 6. Zone 6 ukiangalia, pamoja na watu mpira unaendelea uwanjani na mashabiki kuwepo uwanjani, kuna watu ambao wanakaa kuzunguka lile eneo tu barabarani. Kwa mfano uwanja wa Taifa pale kuna mabaa, watu wengine wanakaa nje tu wanauangalia mpira kwa nje. Kwa hiyo maeneo hayo nayo yanahitaji ulinzi. Kwa hiyo sisi polisi tukiingia hatulindi tu eneo lile ambalo watu wanajua ndio tunalolinda. Tunalinda maeneo 6 muhimu, kuanzia kwenye pitch zone 1, dressing room, sehemu ya kubadilishia nguo wachezaji na nini na nini, tunalinda. Zone 3 maeneo yale ya mashabiki, zone 4 tunakuja nje kwenye parking za magari, zone 5 kwenye mageti, zone 6 barabarani na nyumba ambazo zimezunguka ambapo unakuta kuna mashabiki wanapiga mziki tu, goli likiingia unaona watu wako nje wanashangilia. Yote hayo ni maeneo ambayo sisi tunawekea mpango kazi. Kwa hiyo ukiangalia kwa 95% usalama uliimarika sana. Kwa hiyo mtu anaweza kaangalia tu kwa juu juu akasema ilikuwa hamna usalama, kuna nini na kitu kama hicho, lakini usalama uliimarika kwa kiwango cha juu. Watu 60,000 kuingia na kutoka salama, ukiacha hawa waliokiuka. Na katika tafrani ile jeshi la polisi lilikamata zaidi ya watu 40, ukiacha hawa walioumia, ili kulizuia hilo zoezi la watu kuruka ovyo, kuruka ukuta ovyo, kuruka ovyo, kuruka ovyo, wanataka shortcut, hawataki kufuata utaratibu. Watu 40 tuliwakamata, walilala mahabusu jana. Ndio maana hali ikaweza kutulia. Kwa hiyo wito wangu ni kufuata utaratibu, wito wangu ni kushirikiana na mamlaka zingine kufungua mapema kama hakutakuwa na athari yoyote katika soka, kwa sababu watu tayari wana tiketi. Wakifika watu wametoka mikoani, waingie mapema, wakae, sisi ulinzi tuwawekee ndani, lakini kuwarundika nje, ninafikiri tutaendelea kushirikiana na mamlaka zingine. Hakuna mtu wa kulaumiwa hapa, ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri zaidi. Nadhani ni mchezo wa soka ambao umechukua watu wengi zaidi na kwa haraka.
Sijawahi kuona mchezo ambao yani saa 1 saa 2 watu zaidi ya 20,000 wanataka kuingia. Inafika saa 4 watu wako 35,000 wanataka kuingia. Inafika saa 6 watu waishafika 47,000 wanataka kuingia. Kwa hiyo ni mchezo uliovuta hisia kubwa, na kusema kweli jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola na mamlaka zingine zinazohusiana na mambo ya soka walifanya kazi kubwa ya ziada kuhakikisha kwamba hali inakuwa ni bora zaidi, ukiacha hizi dosari ambazo zilijitokeza.